Waziri wa afya. Hata kwenye kuzindua shule pia mimi mbunge nipo, siitwi kwenye uzinduzi wa shule mpya iliyojengwa pale Mleni aitwa waziri wa afya, lakini kwenye zahanati hilo sitakubali. Ndugu zangu, jengine ambayo nimelifanya kwenye mfuko wa jimbo wa awamu ya 4, nimetoa tena shilingi milioni 5 kwenye shule ya Nguvumali Majani Mapana kwa ajili ya umaliziaji wa chumba cha darasa la wanafunzi walemavu ambayo ni shule ya msingi Majani Mapana. Kwenye Ngamiani Kusini Boda nimetoa tena milioni 5 hivi juzi, tutazungushia shule ile ya msingi uzio shule nzima. Lakini pia kata ya Kirare nimetoa shilingi milioni 3 kwa ajili ya kuingiza umeme kwenye nyumba mbili za walimu. Vile vile pia Mabokweni nimetoa shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa choo shule ya msingi Mabokweni. Kwenye kata ya Msambweni nafikiri mnaijua, pana vyoo vya muda mrefu pale, tukienda kuzika tunaona vyoo vile vimetelekezwa. Nimetoa milioni 3 vifanywe ukarabati. Ndugu zangu, nimetoa tena Chumbageni shilingi milioni 2 kwenye shule ya msingi Sosora kwa ajili ya ukarabati wa matundu ya vyoo. Vile vile Majengo, kata hii ya Majengo ambayo ndio Chuda, nimesema nimetoa tena milioni 3 kuwajengea wale wazee walemavu choo. Lakini pia Kongwe nimetoa shilingi milioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa boma ambalo lilikuwa limekaa muda mrefu. Kwenye kata ya Makorora nimetoa shilingi milioni 2 Kombezi kwa ajili ya uchimbaji wa shimo la septic tank kwa ajili ya vyoo. Lakini kwenye kata ya Amboni Mzizima nimepaua darasa ambalo limekaa muda mrefu. Mambo mengine ambayo nimeshughulikia, ndugu zangu, nyote mnajua kwamba kuna tatizo kubwa la mafuriko kwenye maeneo ya Magaoni. Nimelisimamia zoezi lile mpaka pale umejengwa mfereji ambao kwa sasa tatizo la mafuriko limepungua. Ni usafi wa mifereji tu unaohitajika. Lakini kama hilo halitoshi, nimeweza kufanya kwenye ziara kwenye nyumba ya wazee masikini pale Duga. Tumesafisha, nimekwenda na madiwani na viongozi wa chama, nimewapelekea vyombo vya kupikia. Vyombo walivyokuwa navyo vilikuwa ni tangu enzi ya mkoloni. Nimewapelekea vyombo vipya vya kupikia, masufuria, vikombe, majagi, makopo na vyombo vingine, glasi za kunywa maji na kadhalika. Lakini pia ndugu zangu, nimetoa vyandarua, nimetoa mashuka kwenye hospitali ya Ngamiani Yombo, Makorora na Mikanjuni, pamoja na ndoo za sabuni nimetoa. Na ninakwenda bungeni, nikirudi nitatoa tena mashuka hapa hospitali au zahanati ya Nguvumali ambayo imejengwa, na nitarudia tena Makorora, Ngamiani na Mikanjuni kama pana mahitaji mengine. Kama ile halitoshi, ndugu zangu, nimeweza vile vile pia kuizungumzia bungeni kama alivyosema mwenzangu, barabara ya Pangani, barabara ya Maramba, barabara ina daraja la Wami. Na kwa nini nazungumzia? Ndugu zangu, sote tunajua barabara ya Pangani kilomita nyingi ziko upande wa Tanga jiji. Sasa bila kuizungumzia bungeni, ndugu zangu, wananchi wetu wataendelea kupata tabu. Leo wamewekwa pale katika stendi ambayo sio rasmi, wanapata tabu. Kwa hiyo hilo naendelea kulizungumzia pamoja na wabunge wenzangu. Lakini kubwa zaidi, daraja la Wami limekuwa likipoteza maisha ya Watanzania na mali zao na wengine kupata ulemavu wa maisha. Juzi waziri ameniambia, mimi niko kwenye kamati ya PSC, kamati ya kusimamia hesabu za serikali. Juzi tumekwenda tembelea pale Wami mradi wa maji wa bilioni 41 ambao haujaisha, una miaka 6. Nimefika nimeangalia mimi mwenyewe, kuna picha nafikiri mtaziona kwenye mitandao. Nipo na wataalamu wa Kichina tunakagua mradi wa daraja la Wami ambao linaanza kujengwa. Wapo watu walihoji, yeye mbunge wa Tanga kwa nini azungumzie daraja la Wami? Daraja la Wami ni link au kiunganishi kati ya mkoa wa Dar es Salaam na kanda ya kaskazini, kwa maana ya mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, pamoja na nchi jirani kama Uganda na Kenya na Ethiopia. Wote tunatumia daraja la Wami. Kwa hiyo mimi na wabunge wenzangu, na mimi nimelipigia kelele sana. Waziri hatimaye akaniambia, mheshimiwa, kilio chako kimetukumbusha daraja la Wami litatumia shilingi za Kitanzania bilioni 62, sio milioni, bilioni yani baba, bilioni 62, na litakuwa na njia nyingi, sio kama ile ambayo ina single way, magari hayawezi kupishana.
Zangu swala la chuo kikuu kwenye elimu, nimemuuliza waziri mkuu kwenye maswali ya papo kwa hapo kwamba sisi mkoa wa Tanga ndio tulikuwa wa kwanza kujengewa shule ile Manuel Tanga na wakoloni wa Kijerumani. Kwa nini hatuheshimiwi tukajengewa chuo kikuu hali ya kuwa tuna Tanga School, tuna Governors? Waziri mkuu, mkiangalia kwenye mitandao, ukienda kwenye YouTube, wewe ukiandika tu Musa Mbaruku amuuliza swali gumu waziri mkuu, utaona ninavyouliza na waziri mkuu alivyokubali kwamba ipo haja ya Tanga kujengewa chuo kikuu. Kama hilo halitoshi, swala la Bombo amesema mwenzangu, lakini mimi nafafanua zaidi. Bombo nilifanya ziara, nikaenda nikaangalia mahitaji, nikakuta hospitali ya Bombo ina matatizo makubwa, hapana madaktari bingwa wa kutosha, vifaa havitoshi, oxygen machine ni kidogo, x-ray zinafanya kazi, ziko x-ray tatu pale, mmoja ndio inafanya kazi masaa 24, nyingine zikifanya kazi baada ya muda fulani mpaka ziachwe zipoe. Lakini pia nikatembelea wodi ya wazazi kina mama, nikakuta kuna matatizo pamoja na swala la lifti, lakini nikawasiliana na Watanzania wanaoishi Marekani, wakaniahidi kutuletea vifaa. Hivi ninavyosema hapa juu ya jukwaa, vifaa vimeshaingizwa kwenye container, wanatafuta meli ya kuvileta vifaa. Juzi juzi nilikwenda Bombo, nimekutana na uongozi, nimewaambia vifaa kutoka Marekani wakati wote tutavipokea. Nikaambiwa mheshimiwa, ni sawa, lakini kuna utaratibu mpya wa serikali. Nikaona ni yale ya Mrema alipopeleka madawa hospitali akakataliwa. Naambiwa eti hilo container likija lisije kwa adresi yangu mimi Musa Bakari Mbaruku, lije kwa adresi ya katibu tawala wa mkoa. Alafu akimali kabla alijakuja waandike, walete orodha ya vifaa. Hii ni oxygen machine, imetengenezwa mji gani, imetengenezwa lini na ina expire lini. Hii ni labda ni ultrasound machine, imetengenezwa wapi, lini na ita expire lini. Yaani wameweka mlolongo mrefu kiasi kwamba baada ya kuambiwa wale Watanzania waliokuwa kule Marekani wameniambia hatuwezi kufanya hivyo, tutalileta container kama lilivyo. Kama wakishindwa kulipokea lirudishe. Kwa hiyo wakati wowote tutapokea vifaa kutoka kwa wenzetu wa Tanzania wanaoishi Marekani. Lakini kama hiyo halitoshi, swala lifti, nimekwenda Dar es Salaam kwenye branch ya kampuni ya Kifaransa inayoitwa Otis. Hii kampuni ndio kampuni bora ya kutengeneza lifti. Wamekuja Bongo, wamepima, wameniambia kwa ukubwa wa chumba kile cha lifti ya kizamani, lifti mpya za kisasa zinaingia mbili. Thamani ya lifti zinahitaji euro 126,000, sawa sawa na milioni 400 za Tanzania. Nimekwenda kwa dada yangu waziri wa afya Ummy, nimemwambia mheshimiwa waziri wa afya, Bombo watu wanapata tabu, wagonjwa wanaotoka kupandishwa juu ghorofani wakitoka operation wanaangushwa, na kuomba mimi na wewe tushirikiane kutoka kutafuta wafadhili, twende kwa balozi wa Japani, twende kwa balozi wa Sweden, twende kwa balozi wa Marekani, twende kwa balozi wa Uingereza, tuwaombe na tupatie hizi fedha, pamoja na balozi wa Jumuiya ya Ulaya ambaye nilishatangulia kuzungumza naye mimi mwenyewe, lakini bahati mbaya kwa sababu za kisiasa naambiwa alipewa masaa 72 aondoke nchini na sasa hivi ameshaondoka. Kwa hiyo Ummy alichoniambia, ameniambia kwamba ngoja tutashirikiana, lakini tutaanza kuweka miundombinu kwanza rafiki. Ndugu zangu, lifti ni lifti na miundombinu ni miundombinu. Na nikifika kwenye bajeti ya afya nitatoa shilingi kwenye wizara ya afya kama hatoweka milioni 400 za kutuletea lifti pale Bombo, nitazuia bajeti ya wizara ya afya, kwa sababu miaka mitatu yote namwambia kitu hicho hicho, lakini anaingia huku yanatokea na huku. Kwa hiyo ajue kwamba ajiandae kutoa shilingi kwenye wizara ya afya kwenye bajeti yake mwaka 2019 kuelekea 20. Ndugu zangu, jambo jingine ambalo nimefanya ni kuizungumzia miradi ya barabara za TSCP. Kuna barabara mnazoona za jengwa, mimi nafikiri watu wa Tanga ni mashahidi. Katika wabunge wote waliopita, ni kipindi gani barabara nyingi zinajengwa? Ni kipindi changu mimi Musa Mbaruku, na sio kwamba zinaanguka kama mvua.
Lazima uende kwa waziri wa miundombinu, ukae naye, umuombe, umuelekeze, umpe mifano. Kwa nini Arusha barabara zinajengwa? Kwa nini Mbeya zinajengwa? Kwa nini Dar es Salaam kunajengwa? Kwa nini Mwanza kunajengwa? Kwa nini Tanga hatujengewi barabara za lami zenye kiwango cha asphalt concrete kama miji mingine, pamoja na mifereji na taa za barabarani? Baadaye waziri amesikia, ndio tumeingiziwa fedha. Nafikiri mnaona barabara ya 8 imejengwa, solar power system, mifereji na barabara ya lami ya kisasa asphalt concrete. Barabara ya Baba Ubaya imejengwa, itawekwa taa za barabarani, barabara ya Msambweni, barabara ya Mzalendo, barabara nyingine ambayo zinajengwa ni maeneo ya katikati, nao pana barabara pia zitajengwa pamoja na taa za barabarani. Sasa mimi ninaposema kwamba kipindi mtu anaposema eti Mussa Mbaruku hafanyi kazi, muulize mbona kipindi cha Mwapachu hatukuona barabara zikajengwa kwa wingi? Mbona kipindi cha Komwe barabara hazikujengwa kwa wingi? Mbona Nundu alikuwa hata kusema bungeni aseme? Mwambie niliwaahidi hapa tarehe 18 mwezi kama huu mwaka 2016 baada ya kuapishwa, niliwaambia nitaiomba serikali tuletee traffic light. Nafikiri mnaona traffic light zile pale, nyingine imewekwa pale barabara ya Bongo, nyingine imewekwa Mwembe Mawazo, na wakati wowote kuanzia sasa traffic light nyingine mbili zitawekwa, moja itawekwa Makorora hospitali, nyingine itawekwa Duga Mwembe. Sasa mtu akikwambia eti mbunge wetu hafanyi kazi, mwambie wewe una roho mbaya na chuki binafsi. Ndugu zangu, jambo jingine ambalo mmelizungumzia, uwanja wa ndege wa kisasa. Nimesema Tanga kuna kuja bomba la mafuta, Tanga kuna kuja bomba la gesi pia kutoka Uganda. Uwekezaji utakuwa mkubwa. Kwa nini Bombardier haitui hapa? Kwa nini uwanja wetu hautanuliwi? Serikali imeniahidi kwenye bajeti ya mwaka jana watatenga bilioni 36.